Yawezekana una maswali mengi. Yawezekana umewahi kunisikia sehemu au umewahi kuniona sehemu na unajiuliza BSP GRA-US Justin ni mtu wa aina gani? BSP GRA-US Justin ni mtu ambaye ndani yake mna vitu vingi. Mungu ameweka neema kubwa ndani yake, na kupitia yeye watu wengi wamemwona Bwana, na natumaini na kwako pia itakuwa hivyo leo. Mungu atakutembelea kupitia kipindi hiki, na ninaamini kuna kitu utaenda kukipata katika kipindi hiki. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mungu akubariki sana wewe ambaye utaendelea tena na tena kusikiliza kipindi hiki katika siku ya leo. Wacha niseme tena kwa majina, naitwa Bishop Grace Hussein Justini na nimemcha Kristo, nampenda Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaamini katika yeye kuwa kuna sehemu ananipeleka na kuna sehemu atanifikisha. Na ni mtoto wa pili katika familia ya Baba Justini Huseni Kasea na Mama Paulina Huseni, ambaye ni baba na mama yangu, na kupitia wao niliweza kuishi maisha ya Kikristo, kwa maana familia yangu ni familia ya Kikristo. Tokea utoto nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa tofauti, na nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa natamani sana kufuata yale ambayo baba yangu alikuwa anafanya. Kwa hiyo nilikulia katika mazingira fulani hivi ya kipekee ambayo nilikuwa nafanya, mhubiri akiwa anahubiri au mzee akiwa anahubiri, nitakariri mafundisho yake yote mwanzo mwisho, na sijui ilikuwaje, lakini naamini kwamba ilikuwa ni kitu cha kimungu ambacho kilikuwa ndani yangu. Na wakati narudi nyumbani nilikuwa na kawaida ya kuita watoto wote, naanza kuwahubiri vile vile ambavyo tulihubiriwa kanisani, na mimi nilikuwa nahubiri. Na ikawa hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Na kitu cha pili, nilikuwa na kipaji cha vitendawili. Nilikuwa ni mtu ambaye naweza nikakaa hapa nikaangalia situation halisi ambayo inapatikana, hali halisi ambayo tunaishi, na nikatunga kitendawili kutokana na mazingira hayo. Ilipelekea niwe mtu wa watu wengi, niwe mtu ambaye nilikuwa napendwa na watu sana, lakini pia nilikuwa napitia shida sana kwa sababu shetani aliona nyota yangu mapema, na baada ya kuona nyota yangu mapema alipiga vita sana. Na pamoja na hayo yote yaliyotokea, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwenye nguvu. Nilikuwa mshindi mpaka hapa nilipofikia. Na ilipofika mwaka 2007, 2008, nilikutana na watu ambao ni baraka sana kwangu mpaka leo. Ni baraka sana kwangu mpaka leo, ambao ni mmoja anaitwa Pastor James, David James, ambaye sasa hivi ni mchungaji hapa Tanzania, na mwingine anaitwa mtumishi wa Mungu Benjamin Joshua, ambaye kwa sasa ako Burundi. Na Mungu alikutanisha nao kwa, nafikiri ilikuwa ni kwa sababu kulikuwa lengo ambalo Mungu alikutanisha nao, na tukaanza nao kuimba, tukaanza kuimba, tukaanza kuimba. Tukawa ni watu ambao tulikuwa na muda mwingi wa kuomba, tulikuwa na muda mwingi wa kumtafuta Mungu, afu tulikuwa ni marafiki sana wa karibu sana. Baada ya hapo ikawa hivyo, miaka ikaenda, miaka ikaenda, tukajikuta tukafungua gundi la waimbaji ambayo ilikuwa kama bendi ambayo ilikuwa inaitwa Bonne Revelation. Sijui kwa Kiingereza nitaitwaje, wala kwa yani mafunuo mazuri. Yes. Yes, mafunuo mazuri, ufunuo mzuri tunaweza kusema. Tukawa tunaenda nao, Mungu akatujalia kwa kweli, tulikuwa watu wengi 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 sana. Tulikuwa zaidi ya watu 30, tukaenda watu wengi sana. Na tulikuwa ni watu ambao kwa kipindi kile tulikuwa tunafanya vizuri. Province ya Tanganyika plutôt, province ya Tanganyika, ville de Kalemi, tulikuwa tunafanya kazi vizuri sana, vizuri. Na tukaenda hivyo, ikafikia mwaka 2010 tukaingia studio kwa mara ya kwanza. Mtu wa kwanza ambaye alituingiza studio alikuwa ni mdada fulani hivi anaitwa Dorcas.
Dorcas ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa ambaye alituingiza studio, tukaenda tukaingia studio tukarekodi, na hizo nyimbo hazikufanikiwa kutoka kwa sababu ya tatizo moja mbili tatu ambayo ilikuwepo. Baada ya hapo mwaka 2011 tukawa tumetoka Kongo wote tukaja Tanzania, na baada ya hapo ndo safari ya kila mmoja ilipoanzia hapo. Baada ya mwaka 2011 mimi nilirudi, na niliporudi tena nyumbani Kongo nikawa ninaendelea na mambo yangu mengine, na wao huku walipobaki Tanzania wakaendelea na mambo yao mengine. Hivyo ilikuwa ni kazi ambayo sio kazi sio yani nilikuwa na ugumu fulani hivyo wa kuzoea mazingira kuwa peke yangu, wakati nimezoea kuwa na watu, nimezoea kuwa nimezoea kuimba na watu, nimezoea kuimba na watu ambao ni marafiki. Yani hivyo tulikuwa ni watu ambao muda wetu mwingi tulikuwa pamoja, muda wetu mwingi tulikuwa yani hakuna kitu ambacho mpaka na utunzi wa nyimbo sometimes tulikuwa tunafanya ukiwa peke yako unashindwa kutunga kwa sababu umezoea kutunga kitu ambacho wote mnashare kwa pamoja. Hivyo ikapelekea muda wote, muda mwingi tuwe pamoja, muda mwingi. Sasa nikajikuta niko peke yangu, lakini Mungu alinisaidia nikaweza kuvuka. Nilipambana, nikapambana, Mungu akanisaidia, nikaanza kuimba peke yangu. Mungu akanikutanisha na producer fulani hivi ambaye anaitwa Wanted. Nakumbuka ilikuwa ni 2000 sijui 12 sijui 10 na ngapi ile ndo tulikutana, 12 13 sijui, nafikiri itakuwa kitu kama hicho. Kama sio 12 13 basi itakuwa 14. Samahani, kitu kama hicho. Tukakutana na Wanted ambaye namsalimu popote kama atafuata kipindi hichi, namsalimu na Wanted. Tukakutana naye tukawa tunafanya kazi, na kipindi kile alikuwa bado hajawa